Naam, mtazamaji wangu mpendwa, nilikuahidi kwamba video nyingine itakuja na hivyo hivi sasa ndiyo hiyo video yenyewe ambapo tunaenda kuzungumzia maisha ya tai na jinsi ambavyo maisha yake yanakuwa funzo kwa binadamu. Siku zote niite Douglas Radido, na unapoendelea kufuatilia video hizi utakujifunza mengi zaidi na natumai utapata kubarikiwa. Kwa hivyo katika maisha ya tai hii leo tunataka kuzungumzia jambo la kwanza, na hilo jambo ni kuhusu jinsi ambavyo tai hupaa. Nakadiria kwamba tai hupaa juu sana angani, wala shomoro na kunguru hawawezi kufika huko. Hakuna ndege yeyote mwenye uwezo wa kupaa juu sana kufikia kimo anachofikia tai. Mara nyingi tai huwa tunawaona mwewe wakipita sehemu fulani, vile vile shomoro na kunguru kuwazomea, lakini tai hataki ujinga. Na ni funzo lipi ambalo tunapata katika sifa hizi za maisha yake tai? Funzo kwetu ni kwamba kaa mbali na shomoro na hata kunguru, manake tai huruka na tai wenziwe. Kwa hivyo iwapo unagundua katika maisha yako kuna watu wanazo tabia zake shomoro na vile vile tabia zake kunguru, basi jambo la kufanya la kipekee ni kuhakikisha kwamba unakaa mbali na wao na unapaa na tai wenzako. Siku zote niite Douglas Radido. Video nyingine itakuja tupate funzo la pili. Asante kwa kutazama na asante kwa kushiriki na wenzako ujumbe huu. Kwa heri kwa sasa.